Matiktoka wanaongoza sana kwenye kuwaibia watu wapenzi wao. Hasa matiktoka wa kiume mnaongoza sana, mnaita mpaka mafuksa, kwa jina nyingine ma playboy. Vipi kwako Ikram? Nyinyi mnafuata watoto wa kike au watoto wa kike wanawafuata nyinyi?
Actually sitaki niweke kabisa katika lengo labda kusema mimi natakiwa sana au tunatakiwa sana. Hapana. Ila actually ukishakuwa popular, actually population ya watu ambao wanakufahamu na kukufuata wanakuwa ni wengi.
Wanakuwa wengi, yeah.
Alafu ukiangalia sisi ni watoto wa kiume. Umeelewa? Na sisi vishawishi ni vingi sana. Inawezekana kuona kama sisi tunawafuata, ila muda mwingine mtu anakuja kwa tatizo fulani, ila mwisho wa siku anaingia katika engo nyingine tofauti. Kiangalia sisi ni wanaume muda mwingine hivyo. Na anavyokuja kwa kile anakuja kwa situation nyingine tofauti.
Nisaidie hivi.
Nisaidie hivi, nisaidie hivi.
Nikuuzie account.
Hiyo ni mtu ambaye mtu anaweza kumwambia, mimi nakufuatiliaga sana, nataka niwe rafiki yako tu. Unampa namba kwa uzuri.
Niwe na view status.
Yeah, hivyo tu anakuambia mimi niwe view status wako tu. Basi, lakini za siku inachoendelea kitu gani? Angalia mimi ni mtu ambaye anapenda sana vitu vinu.
Bomboclaat.
Yeah, napenda sana vinu.
Wewe team Konde.
Yeah, mimi napenda sana vinu. Kitambo tu watu wanajua mimi napenda vinu.
Unapenda nyashi.
Napenda vinu. Kwa hiyo vikija mbele yangu vikinipitia muda mwingine kama nimekielewa fikiri nikuta na mimi niko single Mnyamwezi.
Watoto wa kike ambao wana nyashi, hawana bomboclaat kwako unapeka pembeni.
Ah, sio wabaya.
Unawaambiaje wakafanye gym kwa wingi sana?
Ah, sio vibaya, yani sitaki kunitafutia ugomvi na watu. Acha nachokifurahia ni kwamba kila mtu ana nafasi ya kupendwa.
Kabisa.
Ila kila mtu ana chaguo lake na nafsi inapotulia unaamua kufanya maamuzi ambayo yako sahihi.
Maamuzi yako sahihi.
Yes, kwa hiyo si mkatali mwanamke mwembamba, ukiwa mwanamke mwembamba pia una nyama nyama, tunaenda. Kwani kuna tatizo gani?
Wewe shida ni nyama tu.
Ila tatizo kutembea na USB siwezi. USB ya charge siwezi.
We.
Nyama kidogo fresh, hata zisipokuwa kubwa ni kidogo.